Epuke ya wali.
Epuke awali.
That's Ben Pol, Ben Pize, King of R&B. Kuda dadeki anarepresent Dodoma, Tanzania.
Kuimba, kucheza, na, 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 pata vitamin music.
Kurap na kucheza, yote vitu kuimba, kila na kucheza.
Pata vitamin music.
Tunaimba, tunasikiza, tuna rap, then baadaye tunacheza.
Sometimes tuna yes.
Tunaimba, tunasikiza, then baadaye sie wote tunacheza.
Yeah. Tuna yes.
Hey, kwenye beat mimi nachana slow slow. They call me Trouble Kid Rich, msafi mdogo.
Okay.
Hey, niko na party Masa DJ Sama TZ.
Oh yeah.
Atupo mbali wanangu, tuko TZ. Febi where you are, I see you mama. Mimi nachana kwenye beat, yani mimi naimba.
Hey, hey.
Kuda deki mimi natoa hit song. Ogopa matapeli, oya si tu. Bas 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 bas. Kuna kuelekea, kuna kuelekea, kuna kuelekea.
Utaanza kupokea shows.
Itabidi kusikiza East Africa Radio uwe unalipia. Ila si hatufiki huko.
It's impossible.
Together tunawakilisha. Show ya bure kabisa. Show ya bure kabisa bila kiingilio washikaji zangu. Umemsikia Ben Pol, Ben Pize, dundo lake hilo hapo. Moja ya vijana ambao wako na talent sana once come kwenye R&B thing. R&B unajua ina watu wake R&B eh.
For real, for real.
Sasa ukizungumzia moja ya vijana ambao wako serious sana na R&B basi ni Ben Pol. Hajawahi kukengeuka Kuimba mapiano zenu ye wala yuko zake na R&B, amekomaa huko huko.
For real. Mtu wa maana kabisa.
Of course that's why pia anajiitaga yeye ni King of R&B.
That's so good.
Mtu mbaya kabisa.
Naungana naye. Naungana naye.
Ana deserve eh?
Ana deserve.
King of R&B.
Ana deserve.
Yeye hayuko underrated. Kwa maana hajashushwa kipaji chake, yani talanta yake iko vile vile, iko top.
Hapana, ni tu wachiaji wake wa kazi labda. Kwamba amekuwa ni mtu ambaye yuko yani slow.
Tofauti na Belle 9.
Benani kazi anaachia sana tu.
Shida nini?
Ndio hivyo watu wanasema yuko underrated wakati sisi hapa Sama na Dea zinalia kila siku ngoma zake.
Wamejuaje sasa kama ipo underrated?
Sisi sijui hawajamuona pale ambapo wanatamani kumuona.
What if kama yeye ndo ameji underrate?
Kuna comment nyingi za hivyo.
Kwa shida ni yeye.
Shida ni yeye. Comment nyingi sana ziko hivyo. Pita kwenye post yetu ya Instagram tumeiposti mida fulani hivi utakutana na comment za hivyo kwamba hakuna anayemdogosha ni yeye mwenyewe.
Ni yeye.
Ni yeye. Sasa tutakuja kupita na hizo comment nikiwapa taarifa za Azam TV kwa sababu ni mwendo wa burudani au vibane na kubwa nne ndani ya Max tuko nazo. Azam TV Max inakuletea filamu mpya na za kipekee kabisa kwa wateja wetu zenye hadithi kali kutoka kila eneo, mapenzi, familia, burudani kama kawa. Na tunayo hii kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4. Unafurahia filamu mpya kila wiki kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania kwa kila filamu kwa wiki nzima kupitia Azam TV Max. Usikose kutazama Maisana ambayo tayari imeanza tangu tarehe 4 mwezi wa 4. Alafu tunayo Couple Goals imeanza tarehe 11 mwezi huu hapa wa 4. Green Tanzanite itaanza tarehe 18 mwezi wa 4 na Janina itakuja tarehe 25 mwezi wa 4. Cha kufanya, fungua application yako ya Azam TV Max kwenye simu yako, nenda sehemu ya movies, chagua filamu unataka kutazama kisha lipia kwa urahisi kupitia mobile money ama debit card. Afu kwa kutulia, enjoy. Hauna app bado, make sure unaipakua Azam TV Max app leo kwenye simu yako ma Smart TV, alafu endelea kufurahia na washikaji zako. Azam TV Max, burudani popote, jimaxishe.
Eh bana, time ya off end hii hapa washikaji zangu, uzuri kabisa tuko live. Umesikiza session la kwanza kwenye sala kwanza la Planet Bongo na mkubwa wa kazi amehusika kinoma noma hapa. Anaitwa Pali Masa DJ Sama TZ. Na sio wenzako ni wenye raha sana kuwa na wewe, sio ni wenye raha sana kusikiza na wewe washikaji zangu.
Yes.
Inakuwa ni vipi? Tuko vyema, inabidi tuzungumze vizuri saa hii hapa.
For real.
Baadaye baadaye pia tuna dakika 10 za maangamizi.
For real, for real. Bana, last week tulipiga story na Shafi Brand, ushanielewa eh? Ukamkaba na swali moja zito, mimi nilikuwa sijui kama akupewa hela, wewe ndo ukawa mvumbuzi kwamba Nanga akumpa hela, licha ya kwamba content ambazo pia na Shafi amehusika hizo ambazo zilimpa ushindi wa ile tuzo na kupata milioni 20 if I'm not mistaken. Sasa alifunguka hapa Shafi na kusema kwamba Nanga hajampa chochote. Sisi tupo na Nanga, atuambie ana kipi cha kusema mara baada ya Shafi Brand kufunguka live kupitia PB kwamba yeye hajampatia chochote hata shilingi 10, na kwa nini hajampa chochote?
Na kwa nini yeye hajampa chochote kitu rafiki yake, mfanya kazi mwenzake kwenye milioni 20 hajampa hata 100 Nanga?
Imagine,
Hadi kijana watu anakuja redioni hapa analia.
anasema
Nanga hajanipa chochote, mimi nisaidieni. Kwa nini Nanga? Nenge nini?
mpaka majia anamuonea huruma. Nanga tuko naye atuambie hapa sasa hivi.
Shafi amejibu swali kutokana na ameulizwa, japokuwa Lichi Msasa aliuliza katika engo mbaya, alikuwa katika engo nzuri, aliuliza katika engo mbaya, na Shafi naye akaingia katika mkenge ambao yule ndio ilikuwa target yake. Watu wanatakiwa waelewe, tuzo niliyoshinda mimi ni ya mchekeshaji bora Tanzania, sio ya best duo. Yaani sijashinda tuzo ya kushirikishana, nimeshinda tuzo ya mchekeshaji bora Tanzania. Sasa ukishakuja kwenye tuzo ya mchekeshaji bora Tanzania, mi sifanyi na Shafi peke yake, Mimi nina timu ya watu almost 12, au wote ni sehemu ya ile timu na ni sehemu ya watu ambao tumefanya content ambayo zimepelekea mimi kushinda. Sijui unanielewa? Sasa ukisema kwenye milioni 10 nikaigawa, alafu nikasema Shafii kama yeye alivyosema ingenipa mimi milioni 10, sawa. Tuseme hata ningekuwa nagawa kwa milioni mbili mbili, ile hela isingetosha. Sijui unanielewa? Unajua milioni 20 ni kubwa kwa kuitamka na maandishi yake au kuzipanga, lakini kwenye matumizi ni hela ndogo sana. Lakini wasije wakasahau au Rich Msafi asije akasahau mimi ni kiongozi. Sawa sawa, mimi ni mtu ambaye nimetangulizwa kama chambo, nina grupu ya watu zaidi ya 12 ama 18 ambao wote wananiangalia mimi kwamba blaza utoboe ili na sisi wengine maisha yetu yawe sawa. Sawa sawa, lazima mimi ile hela kwanza ilivyoingia sikuweza kuiletea mapepe kwa sababu si hela mpya kwangu au hela ya kwanza kwangu, lakini nikisema nilete mapepe ya kutumia ile hela almost ningewapa sasa hivi kila mtu milioni mbili mbili au milioni tatu tatu, sasa hivi tungekuwa tunalilia na shida, sijui unanielewa. Lakini sasa hivi ukizungumzia at least tuna production inayoeleweka. Yani sasa hivi nikisema na shuti chochote cha maana inawezekana kutokana na equipment ambazo tunazo. Kwa hiyo ile hela imefanya vitu vingi ambavyo sasa hivi vijana wanajivunia kupitia ile hela kuliko ningesema niwape, kwa sababu tushafanya project za hela nyingi na nimewapa hela ambayo sasa hivi hamna hata mtu alonunua hata simu.
Kiufupi ni kwamba nyakati ngumu kwenye maisha yetu hazidumu. Inabidi tuendelee kufocus na kuomba, kwa sababu Nanga kwa anavyomsikia anavyosound ni kama pia hajapendezwa na Shafii alivyozungumza. Japokuwa yeye anaona kama mimi nimeuliza kwa ubaya, maybe kama ni kwa engo mbaya.
Amesema Rich Msafi alikuwa anaenda kwenye engo mbaya.
That's who I am.
Na ndio ulivyosomea hicho.
That's, of course, na ndicho ambacho nilikuwa nakitaka kwa sababu ni story mbaya. Again, namsikia Nanga anasema kwamba pesa ilikuwa ina mgao mkubwa, kuna timu ya watu 12. I don't think kama jamaa kwenye timu ya watu 12 pia jina la Shafii lingekosekana. Ni moja ya vijana ambao wana mchango wake kwenye nafasi yake kwa hadi alipofikia.
For real, for real. So msimamo wako uko pale pale lazima.
Nilitegemea hata 50,000 tu bwana. Hii hapa yani nilivyomsikia Nanga ni kama anani prove kwamba kumbe kweli hakumpa hata 100,
Na anaona hakudeserve kuitoa. Hakutakiwa kuitoa kabisa.
which is too bad for the game. Mimi sasa hivi hata nikishinda milioni 7, Febi lazima uokote.
Wanao
Yani hilo ndo fungu la 10 lenyewe, lazima urudishe kwa jamii.
familia. Si ndio? Komi jamii. Sawa, sasa Nanga, kwa ulivyo sound ni kama haujapendezwa na kile ambacho alikifanya Shafii. Sawa, aliulizwa na Rich na baadaye akaja akajibu. It seems like haujapendezwa. Kuna kitu hujapendezwa nacho kwenye statement ya Shafii?
Unajua Shafii sio rafiki yangu, Shafii ni mdogo wangu. Shafii anajua vitu vingi ambavyo mimi nafanya hata watu wengine hawajui. Sawa sawa. Na hisi aliulizwa kwenye mtego, kitu ambacho alitakiwa tu kukijibu ilikuwa simple. Sawa sawa bwana, katika ile milioni 20 anga amekupa shilingi ngapi? Ile milioni 20 tumeinvest, au ile milioni 20 imefanya 1 2 3, kwa sababu kesho na kesho kutwa project zake zipo mikononi mwangu. Ehe, sasa ukishaanza kusema hapa imekuwa hivi, hapa imekuwa hivi, kuna namna sasa, kuna siku mtu atasimama kwa nafasi yake. Hapo sasa tukianza kuanza kuelekea kwenye gharama, tunaenda kutengeneza vitu vingine. Sijui unanielewa? Kama ulimsikia alizungumza pale kuhusu maisha ya kawaida. Ehe, sasa unajua kuna hivi vitu tukianza kutengeneza malipano, tukianza kutengeneza pesa, tutaanza kuishi kwa thamani, kwamba mimi thamani yangu sio hii, mimi thamani yangu hii, kwa sababu nilikulipa hiki, sasa unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nilisikiliza interview, niliona yote, niliona alichouliza JR, nimeona alichoongelea Rich Msafi, lakini wote hawakujua wanakiongelea kitu gani. Rich Msafi hakujua anaongelea nini, JR hakujua anaongelea nini. Walikuwa wanaiongelea milioni 20 as if nimeshinda mimi na Shafii. Wanasahau kama mimi nina timu kabla ya Shafii.
Hey, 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 hi, hey, hey, hi, hey, hey, hi.
Aye. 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 Aye.
Karibuni wote, jimogeni wote, walio ndani na walio nje wote.
Wote. Wote.
Haya maji kaya mvua yananyesha kote, nilipotoka na pajua, msifanye ni sote. Kutoka ghetto mpaka nyumbani, bongo mseto mseto, wachawi kunani na Mr. Tita, chombo kipongani na sukuma usukana burudani kwenye pani. Hapa shwari hakuna bari na majuu, hakuna bari darasa na Mr. Blue, na kumbukumbu anazo mpiga picha.
We.
Mlolewa mtasema yalojificha, nite rap music, king of rap teacher, kwenye maujuzi tangu juzi na kuficha.
Hey.
Nipo hapa kama rapper wa kisasa, nipo na darasa, nite bampa kwenye kitasa. Hehea, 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 hai.
I. I.
Aya, aya, hehea, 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 Hai.
I. I. I.
Nanga, taarifa zako nimezipata. Tutazungumza vizuri.
Ulimuuliza kwa ngomba.
Tutazungumza vizuri. Naona kama ananishambulia.
Anasema mlikuwa mjui mlichokuwa mnauliza.
No, it's good for the game. Yani tulichokuwa tunauliza, by the way, Nanga hajaelewa kwamba tulichokuwa tunauliza sio kwamba ni pesa ya duo. Ile pesa ameshinda Nanga peke yake.
Na ilikuwa nauliza yetu ilikuwa sio lazima akupe, ila amekupa angalau chochote yani.
Amgawie rafiki yake. Inaniuma kuona kwenye timu ya watu 12 jamaa ambaye wamesaidiana since way back na wamesapotiana kwenye hiyo duo yao imefanya vizuri, hajampa chochote kitu. Kwa sababu hata Mama Chanja na Asma sio kwamba ilikuwa ni duo. Asma alishinda akamgawia mwenzake 10 10.
Haikuwa dua.
So Nanga pia hata asingegawana nusu kwa nusu. Kuna kakitu angetoa kwa ajili kwamba bana kilichopatikana kile hiki hapa kuna kafungu achilia mbali zile ambazo kwamba tunasaidianaga kila siku.
Oh, maybe.
Kuna siku nisha kusema kwamba si kwamba unamsaidia mtu akiwa na shida ndo msaada ambao anaukumbuka kuliko siku ambao akiwa na raha.
Ndo atakumbuka.
Ile siku kwamba Shafii angeona kwamba yo, kumbe mwanangu tuko pamoko huyu.
Au sio marafiki kiivo wanaishiaga kwenye kazi tu.
Karibu.
Maana pia pesa ya kutoa hujaombwa.
Swali zuri ndo. Nafikiri tuanze sala pili. Tunarudi sasa hivi washikaji zangu, kuna kesi ya msanii mpya wa Nandy tuko nayo mezani hapa.
Sasa hivi tunarudi.
Inabidi tuimalize mapema kabisa.
Lakini pia nitawapa kinachoendelea Kenya na Matonya.
Si ndio?
Nitakuja kuwapa.
Good for the game. Unanitia majaribuni. Kwa nini unanitia majaribuni Palimasa? Ah, mimi sitaki kuchana tena. Sitaki tena. Mistari ambayo nimeitoa leo imetosha.
Inatosha.
Sitaki tena. Mnadidimiza kipaji changu. Kwa sababu inawezekana unipigia mabiti kama haya Palimasa hapo mimi nayaangalia tu. Ila kwa sasa nimegundua nitajikaza. Kwa sababu nitakuwa natokomeza vipaji.
Of course inabidi tu utulie. Sasa niliwaambia tukirudi nitawapa kile kinachoendelea Kenya pale kuhusiana na Matonya.
Of course. Wagwan.
It's not good at all kwa sababu watu bado hajatoka na yuko rumande bado.
Hajatoka bado? Bado yuko rumande?
Na watu hawajitokezi kutoa msaada kwa namna moja ama nyingine. Ni mtu ambaye anahitaji msaada kwa sasa hivi.
Yule tajiri anayepiga makelele mitandaoni, si nilisikia anataka kumsaidia?
Yule mchizi amna, kwa sababu sisi tumeongea na yule jamaa ambaye tuliongea naye last week, akanielezea kitu gani hasa ambacho kinaendelea kule na akaelezea sababu za wao kuendelea kumbakisha pale rumande. Anasema hakuna aliyejitokeza kumsaidia mpaka sasa hivi. Sasa sisi kama Planet Bongo tunahudumia wasanii wote kutokea Tanzania au vibana, imebidi tuangalie namna nzuri ya jamaa kupata msaada wa haraka.
For sure, for sure.
Tumemtumia namba ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, huyo jamaa ambaye ndo alimpokea Kenya. So tumeshamtumia namba ya Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, naibu waziri mwenye dhamana alipo yeye Matonya, kwa maana kwamba ni msanii, unajua zile, na amesema namba kaipokea, atapiga kwa ajili ya kupata msaada wa haraka.
Mwinjuma.
Ila mpaka sasa hivi Matonya bado yuko ndani.
Da.
Noma na nusu, noma na nusu.
Toka Alhamisi.
Toka
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Na ubaya wa kukamatwa upelekwe polisi, ujue ukipelekwa Ijumaa tu maana yake unatoka Jumatatu.
Abas mpaka Jumatatu.
Kudade.
Sasa mpaka muda huu tunaongea bado hajatoka, sio ikabidi tumtumie namba yule jamaa ambaye ndo alimpokea namba yetu.
Kashawasiliana naye?
Tunaona tumemtumia namba muda si mrefu. So tutafuatilia baadaye kuona kama ashapiga na imepokelewa na kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Kesho tena kwenye Planet Bongo tutaleta taarifa zaidi.
So wanasemaga wasanii wa zamani wanapendana. Mbona kama sioni upendo wao? Upendo gani huo? Au Upendo Nkone?
Upendo Nkone.
Wakati huo naona Upendo Nkone anachangiwa pesa za gari.
Sijajua upendo uko wapi.
Nimeona Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mkubwa Paul Makonda ametoa milioni 10 kwenye mchango wa kumchangia Upendo Nkone anunuliwe gari.
Mheshimiwa Po. Basi ishatosha.
Which is milioni 10 hiyo ndio inahitajika kumtoa Matonya pale
Matonya Kenya.
Kenya. Which is sasa sijajua itakuwaje kwaje, kwa sababu kwa maelezo ya mahakama kule walisema kwamba inatakiwa anaenda kufanya kitendo hicho awe ni raia wa Kenya.
Lakini ni raia wa Kenya.
Anatakiwa kupeleka hiyo pesa awe ni raia wa Kenya.
Lakini sisi tunajua serikali yetu haishindwi kitu, na ndio maana msaada wa haraka kabisa ambao sisi tumeutoa, kwa sababu tumeambiwa anatakiwa raia wa Kenya. Huyo huyo raia wa Kenya ambaye tumeona tangu mwanzo anaonyesha ushirikiano na sisi kujua anaendeleaje, ndio maana tumemtumia namba sasa naibu waziri.
Ili atumiwe pesa hiyo.
Anaweza akatumiwa pesa ama naibu waziri.
Na imani lakini kweli akatumiwa pesa naye akapotea.
Imani ya nini? Haiwezekani, haiwezekani bwana, haiwezekani, haiwezekani.
Hela mwanaharamu. Ndugu zangu. Pesa pamoja milioni 10 hii hapa.
Haiwezekani. Mshikaji ameonekana yuko humble, ni mtu fulani ambaye ana upendo, tumeuona na yani tangu mwanzo tulivyoona kwamba anatoa ushirikiano na sisi kujua mshikaji wetu anaendeleaje, tuko na mwamba ana kitu.
Ndio.
Kwa baadaye tutampigia kujua ashapiga simu kwa mheshimiwa naibu waziri, na tukipata taarifa mpya kupitia Planet Bongo hapa hapa tutazileta. Sawa sawa.
Ndio, nakuelewa.
Wewe endelea tu kwa mwanafamilia. Sasa basi uligusia yule producer ambaye ametoa moyoni kuhusu Pipi Jojo. Anaitwa Mega Touches.
Pipi Jojo ndo nani?
Pipi Jojo, umjui Pipi Jojo?
Ndo nani?
Umfahamu Pipi Jojo? Jamani.
Pipi Jojo ndo nani?
Kwenye ABC usije niacha mi. Look at me, I'm your melanin.
Ah, yule Amanda Rapa.
Dance Huyo huyo ni Amanda Rapa.
Yule Amanda Rapa. Yule si alifanyaga remix ya Amanda akawa anachana.
Hivi ni yule kumbe.
Ndio si ndio huyo alikuwa kwa yule tajiri wenu wa Mbeya.
Wapi waliamua kusaidiana homeboy na homegirl.
Ah. Bana.
Sema vitu vikaisha.
Ah, yule bibi naye ni wa Mbeya.
Pipi Jojo.
Ah.
Wambea yule.
Bana, ana talent sana yule bibi.
Noma no sana.
Ana talent sana.
Sana.
Na nasikia akapitia magumu mengi. Sijui alikuwa anaambiwa alale na nyoka. Ilikuwaje kwaje kani bado ipo kwenye ile lebo?
Ya yule tajiri.
Wa Mbeya.
Yule si yuko African Princess sasa hivi kwa Nandy.
Yupo kwa Nandy.
Ulikuwa nje kidogo ya mitandao hizi siku kadhaa eh.
Ah.
Ulitoka nje kidogo.
Mambo mengi unajua.
Uliamua kuacha matumizi ya simu.
Niko na vikao fulani weekend hii. Kumbe amesainiwa kwa Nandy yule.
Kasainiwa kwa Nandy na
Of course ana deserve. Pale African Princess pia nadhani inabidi iwe kimbilio la watoto wa kike wengi wenye talent kuepusha zile the stories za oh, kwenye muziki ukiingia sijui kuna vijana wanapokea rushwa ya ngono, hasa mwende kwa mwanamke mwenzenu kule mjitetee tena sijui mtasemaje sasa.
ukisaidiwa na wanaume lazima. Na kazi inafanyika kwa mwanamke mwenzetu. Tumemwona Yami yuko pale sasa hivi. Pipi Jojo utambulisho wake tu
Though nao wanamtenda sana Nandy, atakosa hiyo power tena unajua hiyo ya kusupport, kwa sababu at that time wakati ameandaa tamasha lake lile alisemaga itakuwa ni kwa ajili ya watoto wa kike tu.
ya kusupport.
Nakumbuka aligombanaga na Gigy Money kama walishia kuzinguanaga hivi. Kwa ikamleta tafulani tena.
Okay.
So this time around tena kafungua lebo tena wasanii wake naye pale akachimba bana, tunasikia huyu bana kafanya hiki kafanya hiki, wana kama kuna tafulani. So nadhani watoto wa kike inabidi kama kweli ndoto zao zipo kwenye sanaa wamsupport sana Nandy kwa sababu ndo kimbilio lao pale.
Wapite kwa Nandy pale.
Ile mambo ya rushwa ya ngono sijui kwa Nandy kule itakuwa hamna kwa sababu ile mwanamke mwenzao yule.
Si ndio sasa? Lakini sawa, hata kama ni mwanamke mwenzao, wao wanaangalia pia namna ya makubaliano.
Kwa kweli.
Wafanye makubaliano vizuri kisheria, vitu viende.
Kwa bibi kasaini pale kwa African Princess.
Amesainiwa na utambulisho wake ulikuwa movie la utambulisho lilikuwa heavy na amepongezwa kweli Nandy baada ya kumchukua Pipi Jojo pale.
Msajili mkali sana.
Pongezi zimekuwa nyingi sana kwake, emoji za fire kwenye ile video yake.
Ndio ile video ambayo anaonekana yule bibi amepanda gari imeandikwa chui. Chui ya Rayvanny ile, waliazima kwa Rayvanny.
Itakuwa ya kwao tu ile. Chui wa kike maybe.
Nandy naye alishinda kutafuta hata gari ya Billnass imeandikwa Nenga.
Biashara nyingine hiyo.
Kutoka kwa Nandy Billnass hadi chui. Ah, mbali nako.
Chui.
Hapana. Sema fresh lakini.
Kuna producer ambaye alihusika kumtia moyo Pipi Jojo pindi alipotoka kwa tajiri.
Ala.
Hewe producer alimpokea, akawa anashinda na studio, anarekodi fresh kama brother and sister. Unaelewa eh? Yaani alikuwa anamtia moyo bara. Sasa alivyotambulishwa African Princess, bibia alionyesha hajatoa appreciation kwa mchizi. Mega.
Kivipi yani?
Mega kaona aweke. Nataka nikusomee nilichokiandika Mega afu uelewe kwamba Mega alikuwa anadai shukrani.
Anasemaje jamaa?
Kaambulia mateke. Mega kaposti akaandika kwa habari kwa wasanii na wadau wa muziki. Huu ni ujumbe wangu kwako Official Nandy na Pipi Jojo. Kinachoendelea kwa sasa, nafurahi kuona hatua zako, lakini mnapowashika mkono hao watoto huwa mnawafundisha nidhamu na kuwashukuru ambao tuliamini vipaji vyao na kupoteza muda wetu mpaka mnawaona. Hii sio sawa. Hii sio kwa mara ya kwanza msanii akisainiwa kwenye lebo anakuwa na tabia kama alizoonyesha huyu mtoto. Nimekuwa nikiacha majukumu yangu ya msingi na kesha na kumrekodia usiku wa manane baada ya kuachwa na tajiri Chief Goodlive, au vipi? Ukilia na kutia huruma nikusaidie, na nikajitoa kukusaidia bila kitu chochote, lakini umepata mtu wa kukushika mkono, unashindwa hata kusema kaka asante kwa uliponifikisha. Tulipanga mengi lakini umefanikiwa kusainiwa African Princess. Ningejisikia vizuri na kuendelea kusaidia wasanii wengine, lakini umekosa fadhila hata shukrani tu kwa muda wangu nilopoteza kwako. Hii inakatisha sana tamaa kuendelea kuwasaidia hawa wasanii wachanga. Umeacha mbachao kwa msaada upitao, kila laheri. Mchizi alikuwa anadai shukrani yake. Sawa, umesainiwa hapo, lakini kwenye caption zako basi andika asante Bro Mega. Bro Mega nakushukuru kwa sababu wewe umenisapoti.
Alikuwa anataka iko tu.
Bro amesema hata asante kaka. Alikuwa anataka asante tu.
Kwamba hiyo asante yake hiyo alikuwa anaisemea ni asante ambayo inatakiwa kani huyo kamsupport akiwa kwa tajiri wa Mbeya au alimsupport akiwa
Awe recognize nafikiri. Alipotoka kwa tajiri wa Mbeya akiwa analia kwa uchungu akiomba msaada. Kwa akawa anakesha naye studio kumrekodia.
Unanielewa eh? So anaona binti kakosa fadhila kwa sababu ameshindwa hata kusema asante kaka mara baada ya kusainiwa na African Princess.
Sasa jamani mbona amekuwa na haraka sana huyo? Sasa anajua mipango labda ambayo alikuwa amepanga bibi. Si ndo kwanza katambulishwa juzi tu. Sasa mtu katambulishwa juzi tu.
Anataka asante.
Huwezi jua watu wanakuwa asante zao ndo zinakuwa za magari, watu wanakutafutia labda wakupe nyumba. Sasa yeye haraka tu msanii nikatambulishwa na unataka asante tena. Tulia, vumilia.
Labda alikuwa anataka asante ya kwenye caption. Sio ya magari.
Hem tuongee naye.
Mega inabidi Mega nipo naye sasa hivi hapa kwenye Mega inabidi atuambie makubaliano yao yalikuwaje na Pipi Jojo.
Makubaliano ilikuwa kwamba chochote ambacho kitatokea au kitakuwa kinaendelea juu yake, juu ya kazi, yani juu ya muziki, yani lazima mimi nielewe na nini. So baada ya kazi kutoka na nini, kuna vitu baadhi tena mimi nikawa tena siambiwi, umeona. Nafikiri kama uliona alipata deal, alipata endorsement na nini kama ile ya kutangaza, lakini sikwambia kitu chochote, umeona bana. Na ilikuwa ni yani tulikuwa tujakubaliana hivyo, nikaona sio kesi kwa sababu hiyo yani msanii kwa kipindi kile alipotoka kule upande wa kwanza hakuwa sawa. Kwa nikasema labda anaweka vitu vyake sawa na nini, nikasema sio kesi, sisi tuendelee kufanya kazi. Kwa tukaendelea kufanya kazi na nini, imetokea tena na hii hapa nchi ya kwenda kule kwa bidada kule alikosainiwa mzee. Mimi mwenyewe nimeona mtandaoni kama wewe ulipoona au kama watu wengine walipoona, yani kama mashabiki pia sijaambiwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeniuma na nini. So nikamcheki msanii akapokea na kukumbuka, aje kunicheki muda fulani hivi usiku sana, pia mimi nilikuwa offline. Ambapo kesho yake nikamtumia message, bwana ulinipigia nilikuwa offline niambie, lakini hakunijibu chochote. Kwa hiyo mimi ile pale iliniumiza, hata ungekuwa wewe mzee baba, sababu da noma sana, nilikuwa natumia nguvu nyingi sana kwenye kazi zake mwanangu, usiku wa manane na nini, kama ulivyosoma hii post inajieleza, lakini kwamba sijaongea kwa ubaya kwamba nime nini, yani ile tu kwamba bwana tumefanya kazi my brothers na hivi umenisaidia hivi na hivi, so hata asante. Unajua kuna ile pale yani kwamba bro umenisupport hata japokuwa ni kwa muda mchache, lakini umenifanyia vitu fulani hivi mpaka vimeonekana, mpaka hata bidada mwenyewe kaniona, sisi ni kitu kikubwa. Kwa hivyo yani, kwa mimi sijaongea kwa ubaya.
Basi kama kwa ubaya ni good for the game. Kama sio kwa ubaya, hajaongea kwa ubaya. Ehe.
Umaliziaji wake pale umeacha mbachao kwa msaada upitao.
Sasa si maneno ya mkosaji.
Wewe sasa nenda umemaliza kabisa.
Sasa hizi.
Umejuaje kama producer ni mkosaji?
Sasa si maneno tu hayo, kama wale wahenga walisema maneno ya mkosaji walikuwa wanamaanisha maneno ya mkosaji.
Maneno
Walikuwa wanamaanisha nini?
Ayamzui tembo kunywa maji.
Of course, yani ni maneno tu ambayo hayawezi kivyovyote vile hayawezi kumzuia Pipi Jojo kushine. The only thing ambayo naiona hapo ni kwamba jamaa alikuwa anataka ile familyship iendelee.
Kusustain. Kwani inaweza ikapotea? Akiwa African Princess yeye hawezi kumrekodia.
Nadhani bibi yule anajitafuta, ilibidi amvumilie, afu yule ni mtoto wa kike. Labda kama alikuwa na biashara nyingine ilikuwa inaendelea kati yao.
For real.
Ila friendship ya mwanaume na mwanamke pia huwaga sio ya haraka hivyo.
For real.
Kwa hiyo afu yule mtoto wa kike pia kaenda kwenye management, huwezi jua amemwambia kitu gani, you never know.
Kuna
Afu pia yule bado pia ni msanii mdogo, unajua Pipi Jojo.
Kabisa kabisa, ilifaa mvumilie kidogo.
Kwa lazima awe na wenge, ujue kwenda kwenye lebo ya Nandy pia sio swala dogo, lazima awe na wenge fulani hivi. Though simuongelee mimi, sio msemaji wa
Ni maoni yako. Kutoa maoni unaruhusiwa.
kwa all good, all good, lakini fadhila za watu zote zinarudishwa jamani, msijisaulishe. Watu wakiwatendea wema muwe mnakumbuka, msijisaulishe sana. Na sie pia ukiwa unatenda wema inabidi uende zako tu.
Wahenga waliona mbali kwa sababu walijua kuna watu ambao wanaweza wasishukuru. That's why akaiweka hiyo tenda wema nenda zako. Kwani Mega management yake mpya Pipi Jojo, hii African Princess ambayo bosi ni Nandy, wao wamesema nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu umewataja pale na umewataji vizuri tu.
Nicheki pia watu wa bidada kule wa lebo nafikiri wakinicheki wakanipiga mkwala kwamba nifute posti na nini, si tena mara moja kuniambisha, nikaona kwaje tena mbona ananipiga mkwala tena jamani. Nikasema haina noma, isifute wala nini posti, ngoja ikae, mimi nikijisikia kufuta nitafuta nikinini, yani hivyo. Lakini sikuongea kwa ubaya au kwamba kwa kumharibia, ila tu nilikuwa nataka nifundishe hata watu wengine na maproducer wengine ambao wanafanyia hizo vitu pia. Wamepiga screenshot ile post yangu ile na caption, afu wakaniambia, yani ameandika tu habari, unaweza kufuta hii post mara moja, yani hivyo, yani kama kuna command, yani kama so nikasema wewe unakujaje hivyo yani, wewe bana inabidi tuongee bana, ni hivi na hivi, ulikuwa producer na nini hivi na hivi, simple tu, au sio kwamba mimi nataka nini, labda sijui, yani kwamba sijui, yani sijui wamefikiriaje au wameniwaziaje.
Kwa hiyo amefuta hiyo post yenyewe?
Hapana, hamna.
Hajafuta? Kwa hiyo anasema kwamba wanamchukuliaje?
Hajaifuta. Nimependa ushauri wa Gentries, ni kama mnaungana. Kwenye hiyo posti kuna comment nyingi sana. Gentries kasema kausha mnene, wacha dogo aende akapige kazi, akijipata huko mbeleni atarudi kushukuru.
Si ndio? Kwa sababu ndo anaanza. Sasa haya mambo ndo siyapendage haya.
Ehe.
Haya ndo mambo ya ndugu lawama. Ukiwa unajitafuta unataka kufanya mambo yako tu, ndugu lazima walete visilani vingi, ufeli ionekane yule naye vipi. Ukifanikiwa dogo tulimpambania yule. Acheni watu wafanikiwe kwanza. Wakishafanikiwa ndo muda wa kuanza kutengeneza pale ambapo labda kwenye mapito yao waliwahi kuharibu. Ila watu wakiwa wanapambania ndoto zao, acheni kidogo, kwa sababu huyo dogo sasa hivi huyo Pipi Jojo akimpa pressure sasa hivi watamchanganya.
Lakini sasa mbona eh? Mbona eh?
Mwache aimbe. Ndio kwanza yupo kwenye lebo mpya, maskini Mungu ana stress katoka kwa tajiri kule, hatujui alikuwa anafanywa nini huku na huku hivi na hivi.
Alafu
Yaani mambo shazi, binti mdogo, katoto kenye kana miaka 17 sijui kale.
Kadogo sana.
Mnakuja mnaka pressurize hivi, mtakaua.
Alafu unajua I don't think kama wakati anaamua kumsaidia alikuwa anataka fadhila kwamba nakusaidia afu lazima unishukuru. Hivi unavyosaidia mtu ni lazima ushukuriwe.
Hata shukurani zangu ni kwako. Yeah. Shukurani zangu ni kwako.
Hii comment ya mtu anaitwa Leila anasema ulivyokuwa naye wewe ukumfundisha nidhamu.
Akushika mafunzo.
Kushika mafunzo.
Mafunzo yote, kozi zote nimekula za uso kuda deki.
Mimi nafikiri subira yangu ndio yaumiza matumbo.
Ngoja ngoja. One and only.